Ni tarehe 1 mwezi wa 9 katika kipindi chetu cha kilimo na ufugaji. Bwana, leo nimefika GonzagaTV imefika maeneo ya masista wa shirika la Ivlea walioko jimbo Katoliki la Dodoma. Bwana, GonzagaTV imefika na mimi mtangazaji wako Alois Elias. Tumefika hapa kuona mawili matatu juu ya ufugaji wa kuku, kuku wa mayai pamoja na wanyama. Lakini mimi sina utaalamu zaidi, nimefanya safari moja kwa moja naweza kufika hapa kwa masista. Sister, karibu. Naitwa nani?
Asante, mimi naitwa Sister Wendelina Emmanuel Magogozo.
Ndio. Ndio.
So tuko hapa tuna ufugaji wa kuku wa mayai na pia wanapopunguza kutaga tunawauza kwa ajili ya nyama.
Ndio. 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 Kwa hapa sister, tuna kuku wa mayai pamoja na wanyama.
Ndio.
Ndio. Basi wanatumia muda gani katika makuzi yao ili mpate hawa kuku mpaka wanafika hapa? Mnapitia process gani na mnawalisha vyakula gani, vitu kama hivyo?
Mara nyingi tunachukua vifaranga vya siku moja, tunaanza kuwalea na tunawapa chanjo zote ambazo tukianzia na ile ya baada ya siku 7, baada ya siku 14, na tunaendelea kuwapa chanjo mpaka zinaisha.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo wanakuwa ndani, maanake wanapokuwa wadogo tunatumia mkaa au saa nyingine tunatumia umeme, tunaangalia kitu ambacho hakili muda sana, lakini mara nyingi mkaa ndo huwa tunapendelea.
Ndio.
Kama kipindi hichi cha baridi, mkaa ndo unasaidia kwa sababu una joto jingi.
Ndio. Kwa hiyo basi hapa tunaweza kwa siku moja kuku anaweza kataga mara ngapi akiwa ameshiba vizuri, mwenye afya njema?
Kwa kweli kwa hapa kuku wetu mara nyingi mayai mawili kwa siku, kuku mmoja kwa siku.
Kuku mmoja. Bwana mtazamaji wa GonzagaTV, umesikia haya madini. Unaweza kupata, unaweza kukuta ufugaji wa kuku wa mayai pia unalipa. Unakuta kuku mmoja mwenye afya njema anaweza kutaga kwa siku mayai mawili. Umeona hiyo faida ya ufugaji wa kuku wa mayai. Basi hapa sister, wakiwa wanaumwa labda waga mnafanyaje? Mnatumia madawa ya kisasa au pia kuna mchanganyiko wa madawa ya kienyeji?
Mara nyingi kwa mfano wakiugua mafua, wakianza kusikia wanakoroma koroma, tunatumia dawa za kisasa, lakini mara nyingi huwa tunawawekea pia na aloe vera, hiyo tunawekea mara kwa mara, na dawa ya minyoo kila mwezi tunawapatia.
Ndio. Basi mtazamaji wa GonzagaTV, hayo ni machache tuliweza kuyapata kwa sister hapa juu ya ufugaji wa kuku. Jamani, ufugaji wa kuku unalipa jamani. Tuone tumepata haya madini wala hauna gharama kubwa. Hivi gharama mmetumia gharama kubwa sana kiasi gani mpaka kuona mpaka labda mpaka kuku amefika hapa hivi? Gharama zinakuwa nyingi sana.
Hapana, kwa mfano gharama ipo, lakini kwa faida inakuja faida kubwa. Kwa mfano kuku 100 nikinunua vifaranga kwa kuku 100 ni 200,000 niseme hapo, kuja kuwatunza na nini wanafikia kwenye 600,000 hadi wamekuwa kabisa wanaanza kutaga. Alafu ukichukua mayai yako yakiwa mayai ya kuku wako unapeleka kwenye kutotolesha, kutotolesha ni 15,000 kila tray. Kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi, kiasi kinapungua. Alafu kuja kuuza, kwa mfano kwa kuku ambao ninamalizia saizi kuwauza, wana faida kwa sababu unaweza kufikia hata kwenye milioni 1 na hapo.
Milioni moja na pia upande wa tray ya mayai mnaiuzaje kwa bei?
Kwa sababu mayai yetu ni kama ya kienyeji tunauza 15,000.
15 tray.
Ndio.
Yeah. Okay, basi mtazamaji wa GonzagaTV, hayo tumeweza kuyapata kwa sister. Unaona kwamba sawa, gharama ipo kwa mwanzo, lakini baadaye faida inakuja kuwa kubwa. Unapata mara mbili ya, lakini kuzingatia zaidi juu ya lishe yao, matunzo yao. Matunzo hayana gharama zaidi ukizingatia usafi, ulaji pamoja na madawa. Sina la ziada. Wako ulikuwa nami katika kipindi cha ufugaji pamoja na kilimo. Ni mimi Alois Elias, nilikuwa na sister nani?
Sister Wendelina Emmanuel.
Asante sana sister. Tutazidi kufurahia uwepo wenu nchini Tanzania, kwani mnatuonyesha mambo mengi, mambo haya tunahisi kwamba hayawezekani, kumbe yanawezekana. Basi sina la ziada, tunashukuru sana, niwatakie.